Pana swala ambalo limeulizwa hapa na naunga mkono kabisa kwamba Kiswahili, sisi ndio chimbuko la Kiswahili, ndio kituo cha Kiswahili, na Kiswahili kinakubalika sasa kitumike duniani. Kwa hiyo na sisi tuweze kunufaika, lakini ili tuweze kunufaika na Kiswahili, sio tu kwamba tuwe wataalamu wa Kiswahili, tukitumia Kiswahili vizuri, lakini pia inatubidi tuwe wataalamu wa lugha nyingine. Mimi nilistaajabu nilikwenda Los Angeles, University of California Los Angeles, nikamkuta mwalimu anafundisha Kiswahili ni Mganda. Alikuja chuo kikuu cha Dar es Salaam akajifundisha Kiswahili, anajua Kiingereza, kaenda huko sasa anafundisha Kiswahili wa Marekani. Sasa sisi tukiwa mabingwa wa Kiswahili na Kiswahili cha mtaani, lakini hatujui lugha nyingine, maana yake ni kwamba watu wa nje hawawezi wakakuchukua wewe wende ukatumia Kiswahili chako kama unachoweza kuzungumza ni Kiswahili tu. Ukijua Kiingereza, ukijua Kifaransa, ukijua Kichina, ndipo ambapo hicho Kiswahili chako unaweza kukitumia na kikaleta tija pia katika taifa letu. Kwa hiyo ni jambo jema, lakini na sisi wenyewe ndani ya nchi yetu tuweze kujipanga.
Kwa hivyo sasa, kama sehemu ya dunia tunakwendaje, tunaendeleaje? Na mpaka sasa hivi tunaenda vizuri, lakini imesemwa hapa na ni kama narudia, mambo yanafanya nini? Yanabadilika. Na foreign policy kama mnavyojua, na Mwalimu Nyerere ametufundisha, hapa ni mahali, ni uwanja wa mazungumzo ya staha. You have to argue, don't shout. Hapa sio mahali pa kelele. Kete zinapigwa kweli, maana yake imesema ni masuala ya kiuchumi, hayatakosa kete, lakini sasa unahitaji timu ya umahiri. Foreign policy lazima iwe na foreign service cadre, lazima uwe na wana diplomat, vijana ambao wametayarishwa, raia ambao wametayarishwa kufanya kazi hii, kwa sababu ina staili zake, ina staha zake. Hata na wengine wanatania, kwa kawaida wanaongea, wanakunywa waini, kumbe ndio biashara inapita. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba katika mikakati sikuona au labda nimemisi, lazima pawepo na mkakati wa kutayarisha wanadiplomasia. Wanadiplomasia na mmewaona sasa, mmemwona huyu Justin Kisoka, yeye amezungumza, mimi nilikuwa Umoja wa Mataifa, lakini mimi naweza nikawaeleza nilikuwa naye New York akiwa kwenye kamati ya Treaty Committee akinitetea, niko UN Habitat tunapambana. Kwa hiyo mafanikio kule lazima uwe na wanadiplomasia waliobobea. Kwa hiyo inahitaji majembe ya diplomasia.
Nipendekeze, kwa sababu natoka kwenye sekta ya habari, nipendekeze kama haipo kwamba toka mwanzo lazima tuwe na mkakati wa mawasiliano wa kuhakikisha kwamba uelewa unakuwa mkubwa katika ngazi zote katika nchi, toka chini, katikati, viongozi wa kisiasa, wa kibiashara, wa serikali, wote tuwe tunaelewa kwamba hiki ndicho tunachokilenga. Kwa hiyo mkakati mkubwa wa mawasiliano usisubiri pale mwisho sera inapozinduliwa ndio wanahabari waitwe, bali toka mwanzo wawe sehemu ya ujengaji, wawe sehemu ya usimamizi utekelezaji, wawe sehemu ya kupima matokeo ya utekelezaji wa sera hiyo. Asante sana.